Maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele yelele wanawake, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele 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 wanawake, walala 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 kina mama yelele.
Leo siku ya wanawake duniani inaongozwa na kauli mbiu inayosema wanawake katika uongozi kuelekea dunia chachu, kuelekea dunia yenye usawa. Zungumzia mwanamke kiongozi, ndio wiki hii. Kiongozi ni mtu yoyote anayeongoza kundi la watu au mwenye wafuasi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila mwanamke kwa nafasi yake ni kiongozi. Mwanamke anamleta mtoto duniani, pale pale anateuliwa na Mungu kuwa kiongozi wa wale watoto. Wanawake oye! Mwanamke anaongoza familia, pale pale anateuliwa na Mungu kuwa kiongozi wa mume wake na watoto wake. Oye! Mwanamke, sisi viongozi ambao tunafanya kazi kwenye serikali, sisi ni viongozi na sisi tunatakiwa kuwa taa ya wanawake wengine ambao bado hawajafikia nafasi hizi. Kwa hiyo unamwangalia kama mwanamke anatazamwa kama chachu ya maendeleo kufikia usawa wa dunia. Sisi kama Tanzania tuna kila sababu ya kujivunia na kumshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sisi tulianza kabla mwaka 2015, Rais wetu Magufuli wakati ameteuliwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, watu walijiuliza mgombea mwenza atakuwa nani? Lakini ilikuwa ni siku ya furaha sana alipotangaza Mama Samia, na hatimaye mama yule akawa ni makamu wa rais wa kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania oye! Magufuli oye! Kipindi cha Rais Magufuli ndipo iliwekwa sheria. Tena hiyo msisitizo wa sheria kuwekwa, naweza kusema umepigiwa chapuo sana na wanawake wetu ambao wako kwenye mabaraza ya madiwani, wanawake ambao wako kwenye bunge. Wanawake hawa katika uongozi walipigania haki mpaka kuhakikisha kwamba sheria inatungwa na bunge ya kuhakikisha 10% ambazo leo wanawake wananufaika nazo inakuwa ni kisheria, kwamba mtu asipotoa amevunja nini? Sheria. Na leo tunaona wanawake mnanufaika. Hongereni sana wanawake wenzangu. Kwanza niongee na wanafunzi. Msiende shule tu mkafikiri kwamba unamkomoa mwalimu kwa kupata utoro, ukafikiri kwamba ukipata mimba ukapata mtoto ukawa huru kwamba ndio umewini. Miaka 20 ijayo, miaka 10 ijayo utasikitika kwa yale mambo ambayo uliacha ukiwa shuleni. Sasa sisi kwa sababu bado tuna muda, wako watu wanajuta wameshapita miaka yenu. Nyinyi mnao muda wa kutengeneza. Anzeni leo mtengeneze, watoke kina Asha Rose Migiro, watoke kina Dr. Tulia, watoke kina Mama Samia. Wangapi wataka kama Mama Samia? Pigeni makofi watoto. Tunatamani baadaye nyinyi watoto mje basi kwa Sunga mlete matokeo chanya kutokana na mama zenu walivyopambana, au sio wanawake wenzangu? Wanawake oye! Kama mtu anahangaika kukusomesha kwa shida, unachokuja kumletea ni machozi. Akikuuliza mwanangu vipi, umetoka na mtu wa bajaji, boda boda. Wanangu jamani, hapana. Wanangu, tukatae kuwa daraja la kupigwa pigwa, yani tukatae kutumiwa. Sisi tuambie tunataka kufikia malengo.